My brother, what's good?
Mambo vipi mdogo wangu?
Shwari kama kaa.
Kwema eh?
Kwema. Ah, sema waziri kupendeza Mwijaku.
Nashukuru. No, kuna maisha ukipiga hatua inabidi ukubali useme alhamdulillahi rabbil alamin.
Mm.
Hadha min fadli rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu.
Mm.
Nilipotoka nikiangalia nilipotoka na sasa hivi kiukweli nimepiga hatua kubwa sana.
Mm. Mm.
Kuja Dar es Salaam kuwakuta watu wenye mji lakini na mimi nikaishi nao watu wenye mji wao wa Dar es Salaam kutoka mkoani, nikaishi nao na ninaishi hapa na nina uhakika wa kuishi hapa permanent. Lazima jivunie niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliwahi kusema historia itakufuata. Historia yangu ya Kigoma Kazura Mimba imenifuata mjini na bado naishi nayo.
Mm.
Kwa hiyo historia nzuri utakayoishi nayo itakufuata, maisha yatakuwa mazuri tu.
Maisha unaoishi sasa hivi Mwijaku kuyategemea.
Kiukweli nisiwe mnyonge, mnyongeni. Watu wengi nimesoma nao University of Dar es Salaam, nimesoma nao Mzumbe, nipo nao kwenye magrupu, wanatamani maisha fulani lakini hawajayapata, na pengine walikuwa bora zaidi yangu chuoni, lakini leo naishi maisha ambayo mimi nilikuwa nayachora kwenye karatasi, nilikuwa maisha ambayo nayaangalia kwenye TV, maisha ambayo nawaonyesha, yani una download nyumba ya mtu unaweka kwenye wallpaper.
Mm. Mm. Mm.
Mnakumbuka kipindi kile una 3310 wallpaper ndio ilikuwa habari ya mjini.
Mm.
Kama hujaweka demu mzuri unaweka nyumba nzuri, kama sio nyumba nzuri basi utaweka msanii mzuri. Kwa hiyo vitu vitatu au garden plan, una download unaweka kwenye wallpaper.
Au garden fulani.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wakati niko Mzumbe bweni la Nyirenda, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Sostenes Buyekwa.
Mm. Mm.
Tuna download application, tuna download nyumba nzuri, magorofa manini, garden nzuri, tunaweka kwenye wallpaper, ambao tulikuwa tunajifeel raha.
Mm.
Unamkutana na mtoto wa kike unamdanganya hii ndoto yangu. Kwa hiyo leo maisha sasa hivi nayaishi hayo, yani kiuhalisia.
Mm.
Lazima niseme alhamdulillah rabbil alamin, si matakwa yangu, ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Leo unatoka unaingia kwenye gari, unatoka unajipulizia perfume unayoitaka, unatoka unavaa nguo unayotaka, unatoka unavaa miwani unayotaka, unakula chakula unachotaka.
Mm. Mm.
Si mimi bora zaidi, ila azza wa jalla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamua kunipa neema hiyo.
Mm. Mm.
Wangapi wamewapa neema hiyo hawamshukuru? Wangapi wamewanyima neema hiyo lakini wanamshukuru? Kwa hiyo mimi kwa kidogo nilichopata nasema alhamdulillahi rabbil alamin azza wa jalla, tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Mm. Sawa.
Mimi ni nani nisimshukuru Mwenyezi Mungu? Mimi ni kijana mdogo lakini ni kijana mmoja wa maana kubwa. Kila ninachovimbia mjini ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi si lolote, si chochote. Leo nikitangulia mbele ya haki, pengine hivi mali nilizokuwa nazo zinaweza zikawa sehemu za mali za kunipeleka mimi kwenye moto, au mali nilizokuwa nazo zinaweza kuwa sehemu ya mimi kufanikiwa pale kwenye kaburi langu, kuwa sehemu ya kaburi bora la kuelekea peponi.
Mm.
Kwa hiyo mali si chochote, utu na kuishi na watu. Ndio maana umeona mimi si vimbi. Wewe umeniandikia message, nilikujibu. Nilikujibu sijakujibu?
Mjibu. Sasa si mdogo wako.
Ningeamua kusema nipigie. Ndio maana nakuonyesha namna watu wanavyoishi.
Mm.
Yaani sijataka kusema mimi nipo mtu mimi mkubwa sana no. Nitawasiliana na watu vizuri, nitaishi na watu vizuri, tutacheka vizuri. Ukinifanya kitu kibaya nitakwambia, ukifanya kitu kizuri. Hivi ndio unatakiwa mtu uishi.
Sawa, jana Mwijaku, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlipata mwaliko Ikulu na moja.
Na hiyo pia sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Wangapi wamekosa mwaliko? Wengi. Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kuna tukio pia liliwapendeza watu wengi sana. Ilikuwa kama wewe ndio umelifanya, sijui na wewe lilikuja. La Diamond.
Nili-initiate lakini likawezeshwa na Mwenyezi Mungu na heshima ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi si lolote, si chochote.
Mm.
Ni Mwenyezi Mungu alipanga kuwa hawa mabwana wapatane, wakutane Ikulu, kwanza kwenye ardhi ya takatifu ya Ikulu ambayo tunaamini ni sehemu ambayo ni ya kuheshimika. Tukio litokee pale na uongozi, baadhi ya viongozi wakubwa wa Ikulu walikuwepo pale na walilipenda lilotokea. Kwa hiyo mimi si lolote, sio pengine Mungu alinitumia mimi kumchukua Harmonize kule alipo na kuchelewa kwake kupita njia ambayo ikaleta nusra.
Mm.
Na miongoni kitu ambacho nilichokipenda moyoni mwa Harmonize hana kinyongo na Mwambino, hata Mwambino moyoni mwake hana kinyongo na Harmonize. Ndio maana unaona waligonga cheers, Mwambino alisimama, alimkumbatia kijana wake na bwana mdogo alicheka, wakaanza kutaniana, wakakaa chini na nikawapelekea chakula wakala pamoja.
Mm. Mm.
Huyu akichukua mnofu, huyu anachukua cutlets, huyu akichukua cutlets, huyu anachukua sambusa, huyu akichukua sambusa, huyu anachukua HCOP. Vyakula vilitaradadi Ikulu jana. Kwa hiyo ni sehemu ambapo mimi niwaambie walichokifanya, wamemheshimisha Mheshimiwa Rais, wameiheshimisha Ikulu, lakini wameuheshimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm. Mm.
Wanasema ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio mwezi pekee wa kuweza kusameheana makosa yetu.
Mm.
Unapata nafasi ya kumsamehe mwenzio ukaweka peace, Ni sehemu ya ibada. Jana pale imefanyika ibada kubwa, na watu wote waliohudhuria ile ibada tumechuma. Mheshimiwa Rais kachuma kwa sababu yeye katuleta pale, mimi nimechuma, Mheshimiwa Waziri Katibu Mkuu wa Rais amechuma, wale meza ile ya pale wote wamechuma. Kwa si mbora mimi, ni Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais ndio mbora. Mimi si lolote si chochote. Mimi nilitumika kama daraja tu kumshika Harmonize kumwambia 1 2 3 4 5, kumshika Mwambino kumwambia 1 2 3 4 5, likafanikisha. Mimi si lolote si chochote.
Lakini mbona watu wanasema Mwijaku sasa unafiki umezidi, ukiwa pembeni unamsema Diamond vibaya, na hata juzi wakati Alikiba anazindua TV yake ya Crown Media ulizungumza kwa kinywa chako kwamba siku ukiona Alikiba anafanya collab na Diamond msizikane.
Na ni kweli siwezi kukubali.
Kwa Harmonize iko vipi?
Kwa Harmonize nimekubali, simetaka kwa sababu ni mtu ambaye amemkulia, amemgroom kimziki.
Okay?
Ni makosa kuona wanawekeana mabifu, kuvimbiana. Wale ni vijana ambao wamechukuana, lakini kwa Alikiba ni mafuta na maji. Alikiba ni dudubwasha kubwa sana, hawezi kuendeshwa na mtoto mdogo kama yeye. Na ndio maana siwezi kuona siku nikaruhusu kolabo ya Mwambino na Mfalme. Siwezi, na siku ikitokea nimwambie Alikiba usinizike.
Kwa nini sasa Mwijaku? Kiislamu, watu wa Islam.
Sitaki. Sawa, yeye abaki na kazi yake na sisi tubaki na kazi yetu. Wote Waislamu. Yeye abaki na kazi yake na sisi hatuachi na mfalme wetu. Tunaishi maisha mazuri sasa hivi, kashatutengenezea utaratibu, kafungua kampuni, maana uhakika wa kuishi mjini unazidi kuwa mkubwa.
Mwijaku, wewe ni mmoja kati ya watu ambaye ulitudodosa hivi karibuni kwamba Alikiba atafungua media ambayo inaitwa itakuwa au utaja jina itakuwa inaitwaje. Watu wengi tulibaki tunashangaa tukaona kama ni Mwijaku anaongeaga kama anavyoongeaga tu kila siku, ila hana uhakika na hichi ambacho anatuambia.
Ndio.
Kweli juzi bwana Mwijaku tumeona Alikiba amezindua TV yake mbele ya watu wenye heshima, watu wa maana, Kikwete na Penauya na viongozi wengine ambao walikuwepo pale. So story nyingi mtaani zikaja kwamba Alikiba ni imekuwa kama two shares, hana umiliki wa kile kitu, na Juma Lokole alizungumza maneno kidimbwi. That's true.
Kila mtu ana mamlaka ya kuzungumza anachosema. Katika dunia hii Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan ametupa uhuru huo. Tuzungumze, tujadili mambo kadri tunavyoweza. Siku zuio ukijadili jambo lolote. Mimi nikwambie tu, frequency ya 92.1 umeshasikia sehemu yote. Lakini frequency anayofanyia kazi huyo ulomtaja Juma Lokole 88.9 sijui ilikuwa frequency ya Coconut FM. Unaelewa vizuri?
Mazito hayo.
Ambao Coconut FM ni mmiliki wake ni nani? Joseph Kusaga, tajiri mwekezaji mkubwa hapa.
Okay.
Je, frequency ya 92.1 ya nani? Haijai kwa mtu, ni mpya.
Nasikia pia nao ni ya tajiri.
Jibu utalipata, ulisikia imetumika wapi? Ninachokuuliza ni upya.
Juma anasema hiyo media hiyo.
Media ni ipi iliyotumia frequency ya 92.1?
Anasema ashafanya kazi before.
Ndio atuambie ni frequency media ipo. Sisi nimekuuliza mimi, nimekwambia 88.9 ni Coconut FM ambao wamechukua wao kutoka Zanzibar, ambao inajulikana mmiliki wake ni Joseph Kusaga. Nenda TCRA kaangalie. 92.1 ni frequency mpya. Yeye anasema amefanyia kazi. Nenda ka Google angalia frequency ya 92.1 ilikuwa ya nani kama alifanyia kazi. Kama ulifanya kazi sitasema. Sasa vitu vingine wewe ni msomi. Acha kushindana na watu ambao hawakusoma. Wewe unasema nimefanya kazi kwa hiyo media. Hiyo media frequency yake ni 92.1. Ni frequency mpya, haijawahi kufanya kazi. Unasemaje uliwahi kufanya kazi? Mwandishi, muda mwingine usitumie nguvu, tumia akili ndogo Mungu alokupa uliosoma na Mungu alokupa kumpa kujua huyu mwerevu, huyu ni mpumbavu. Automatic ni mpumbavu. Mfamaji haishi kutapatapa. Frequency 92.1 ni mpya, haijawahi kutumika kokote. Utasemaje nimekaa kwenye media niliyoifanya? Lakini yeye pengine alikuwa anajizungumzia yeye kwa sababu frequency yao ni Coconut FM. Coconut FM mmiliki wake ni Joseph Kusaga. Jibu umeshalipata mzee mwenzangu, sina haja kutumia nguvu sana. Sasa nakupa breaking news nyingine. Alikiba anakuja na kama kampuni hapo. Najua atachukia, atauzika, maana yake huwa nikitoaga vitu vyake anachukia.
Kama mara ya kwanza ulipotoa.
Na hii nakwambia anakuja na kampuni ya magari inaitwa Kings Car. Kama hivi unavyoona Toyota, Mercedes, BM, anakuja na Kings brand ya magari ambayo itakuwa ina, umeona Toyota ilivyo ni brand.
Yaani tueleweshe vizuri hapo.
Basi anatembea gari gani? Toyota. Natembea gani? Suzuki. Natembea gani? Nissan. Natembea gani? Mercedes. Inakuja Kings brand ya gari. Magari yanakuwa ni ya Kings ambayo yanazalishwa nje na duniani yanakuwa yanauzwa. Ni brand inakuja hiyo. Nakupa miezi 9 mpaka mwezi wa 9, siku ambayo nitazindua apartment zangu, na yeye atakuwa anazindua brand ya magari ambayo yatakuwa yanauzwa ulimwenguni. Kwa hiyo ukikaa na wewe unaanza kuingia kuna nini?
Hakuna
Natafuta gari. Kampuni gani? Kings.
Kilo kilomita hiyo.
Au Sasa itategemea wewe, huku wengi tunanunua ambao magari yametumika. Kwa hiyo pengine nchi nyingine wametumia, unanunua.
Ya kabisa.
Bwana mimi nataka Kings lakini imetumika kidogo Ulaya. Kwa hiyo ukitaka mpya unanunua kama utakuwa na uwezo. Hiyo nimekupa za nimekuibia hiyo.
Dhani
Za ndani.
Mwezi wa 9 njoo nishike ugoni.
Kwa tupuuze maneno wanayosema kwamba clown sio ya nini, afu Mwijaku amepewa hela, fanye.
Sasa mimi nimekuuliza simple and clear. Wewe ni msomi mwandishi. Wote waandishi nyinyi wasomi. Nimeuliza 88.5 ni frequency za nani? Clouds FM. 88.9 ni frequency ilikuwa ya Coconut FM Zanzibar. Hata ukienda kwenye makablasha lazima unaonyesha mtumiaji wa kwanza na mtumiaji wa pili. Hawafuti. 92.1 ni frequency mpya. Utasemaje hiyo frequency ni ya kwako wakati frequency ni mpya? My brother. Sawa, wewe unasema radio ilikuwa radio gani tutajie ambayo ilikuwa inatumia 92.1? Kama jibu pale jibu utakuwa utaona ni Crown FM. Vitu vingine usitumie nguvu. Kwa sababu wewe ni msomi, umesoma. Ukishindana na watu ambao wanaropoka mtandaoni unajidhalilisha. Mimi nimeshavuka huko. Mimi sasa hivi mimi nazungumza kama kwa level ambao ni mwekezaji. Mshaipata? Mimi nimeshavuka kwa maisha yangu ni ghali sasa hivi. Expensive life naishi. Naishi maisha ghali. Mimi ndio miongoni mwa watu wa maana kabisa ninaoishi duniani. Nakula kuku kwa mlija. Ushakula kuku kwa mlija? Zamani tukasema nakula kuku kwa mlija. Mimi naula kweli kuku kwa mlija. Sasa imagine kuku amepikwa vipi huyo?
Kwa hiyo Mwijaku, in short story kwamba Kusaga naye ana hisa zake Wasafi.
Unauliza taarabu Pemba tena. Kwani Coconut Ndio maana nimekuuliza Coconut FM ya nani?
Juzi tumesikia makubwa, juzi tumesikia makubwa, juzi tumesikia makubwa sana Mwijaku.
Ndio maana nimekuuliza Coconut FM ilikuwa ya nani? Jibu ni hilo tu.
Maana nasikia sasa hivi kesi ziko mahakamani na nini na
Watajijua, huwezi utajijua, huwezi kumvuruga tycoon ukaachwa salama tycoon.
mazito wewe.
Sasa kama mimi leo naambia nimvuruge Alikiba, nitakuwa mwehu mpumbavu.
Lakini mazito wewe Mwijaku.
Siwezi kumvuruga mtu kama Konde, nitakuwa mpumbavu na mtu wa ovyo kuishi duniani tena kwenye jiji la Dar es Salaam. Unaenda kumvuruga vipi mtu kama huyo? Kwa hiyo atapanda nalo atashuka nalo.
Mazito lakini Mwijaku.
Ya kwetu macho.
Mwijaku unamaanisha nini hapa?
Wewe mtetei, hakuna hamna unachotetea kumlegezea.
Mimi sitetei. Atapanda nalo atashuka nalo. Mtaka mawili moja umponyoka. Huo ni msemo wa wahenga, wanasema mtaka mawili.
Mwijaku hapo unamaanisha nini kusema mtaka mawili?
Sina la kumaanisha. Kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Mungu akuandikia 50 utakula 50. Mwijaku akiandikiwa 100 na Mungu atakula 100. Usijilazimishe kwenda kula 100 ya Mwijaku, utapasuka msamba.
Mazito.
mkute mjanja
Huwezi kuwa mjanja kwa wajanja.
Lakini tukilipa mambo yanaisha.
Na mimi najua, mimi sijui vitu unavyoongea wewe. Mimi ni kijana mnyenyekevu kabisa, kijana mtiifu kwa serikali ya awamu ya 6. Sitaki
mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa.
mtu wa maana kabisa. Usiniharibie karia yangu. Ala.
Hasa mtu wa maana juzi umeatimba kwa Mawasama.
Kwa nani? Kweli. Na nimepokea kweli barua ya wito, barua ya demand notes kutoka kwa mwanasheria wake. Ameniamuru nilipe milioni 300 na leo asubuhi nilikuwa benki nimelipa milioni 350, nimedeposit. Kikweli nimemlipa maoni, nimeingiza kwenye account.
Umemlipa Maua
Kama kupita kwenye ukurasa wangu utaona wakati niko benki.
Tuliona mapema sana saa 2
Mapema sasa saa 2 lazima ufuate sheria, kwa hiyo nimedeposit milioni 350. 50 ni ya pole ya kumpa milioni 300 ni ya fine ambayo nimeambiwa kulipa. Milioni 50 ni watu kwa pembeni kama nimewakwaza wapenzi wake, watu wake wa jirani na wapewe.
50.
Kwa hiyo nimeamua kutekeleza sheria kama barua ilivyonitaka. Na kupita kwenye ukurasa wangu uliona nimemwomba radhi Maua. Sasa hivi Maua sio Maua Sama tena. Boss lady Maua Sama.
Umemlipa tayari.
milionea.
Ni milionea sasa hivi. Ukizungumza wasanii watatu matajiri sasa hivi hapa Dar es Salaam na Tanzania, Afrika Mashariki, Maua Sama ni msanii milionea. Sasa hivi ukienda kwenye akaunti yake kuna zaidi ya shilingi milioni 350 ya kwangu na nyingine za kwake.
Serikali ina maana imekunyosha Mwijaku.
Lazima ulipe. Lazima ulipe. Sasa Maua tayari sasa hivi ni tajiri. Mimi sasa hivi naweza nikasema ni chawa wa Maua Sama, tayari nimemuuzia milioni 350. Kwa hiyo Maua Sama ni tajiri.
Bana.
Kwa hiyo Maua Sama na Mwambino akikaa anaweza akamsokopesha Mwambino. Bwana chukua milioni 300.
Wewe.
Nimemuingizia milioni 350 Maua. Utasemaje Maua hawezi kumkopesha Mwambino? Wewe unazo milioni 350?
Mimi sina, lakini
Maua anazo kwenye akaunti yake, anaweza akamkopesha leo Mwambino, chukua hiyo. Fanya mambo yako.
Mwambino anazo nyingi sana.
Una uhakika? Ndugu yangu unaongea uvute chochote lakini uhakika unao? Uhakika huo unao? Sio unaongea mdogo wangu usionijua.
Ndogo sana hizo bwana.
Uhakika unao?
Sasa unazo wewe Mwijaku DC, anakosaje Mwambino?
Mimi msomi sasa. Mimi ni msomi, huwezi kufanisha mimi na Mwambino. Mimi nimesoma, I have 2 degrees. Mimi huwezi kunifanisha na yeye, ni pipa na mfuniko. Mimi nimemwacha mbali sana. Mimi nina upeo mkubwa, nimesoma. She, wazo langu nitakalichambua mimi tofauti na yeye. Mimi sitafuniwi niseme.
Sio umeelewa? Unaongea na msomi mdogo wangu.
Unasema kwenye akili.
Degree holder. Alafu sio vyuo vya kata. Kuna vyuo vya kata sijui Buguruni International College sijui University, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Huingii bila Division 1.
Ilo nyoka tena.
Unalokuongea?
Ilionyoka.
Unauliza taarabu Pemba tena.